Waman kana alayhi dainun halla wafauhu, na yule ambaye anahitaji kwenda kuhiji lakini yupo na deni, limefika deni lile wakati wake kulipwa, qaddama alwafaa ala alhaji, anatakiwa kwanza alilipe deni, aachane na ibada ya hija. Wewe unadaiwa shekhe 400,000, 300,000, lakini umepata 350,000 za kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Katika hizo 350,000 ambazo ulizozipata, kuna mtu ambaye anakudai wewe na ahadi ya kulipa deni lile la kwake ipo tayari imefika. Watakiwa kwanza ukalipe deni la watu, ibada ya hija uiache pembeni. Illa an ya'dhana addainu, isipokuwa yule ambaye mwenye kukudai akikupa ruhusa. Umepata zile 350,000, yeye anakudai 200,000 au 300,000, ukaenda kwa yule ndugu yako, ndugu yangu we, nimekuja, najua wanidai 300,000, lakini nimepata hizi 300,000, na mimi alikuwa na azma, nina dhamira huu mwaka niende nikaitekeleze ibada ya hija. Ndugu yangu, kama utahitaji 300,000 nikulipe hizi hapa, lau kama utanipa ruhusa nikaitekeleze ibada ya hija, nitakapotoka nije nitafute fedha za kukulipa, basi itakuwa bora zaidi. Yule mwenye kukudai akakwambia, ndugu yangu, ruhusa, basi hija yako iko sahihi, nenda ukahiji. Lakini ikiwa unakwenda kuhiji, jamaa anasikia wazi, jamaa akapanda ndege, huyo yuko ndani ya Makka, na ili hali anakudai fedha zake, huku anaumia, anaungulika ndani ya moyo wake. Tambua hiyo haji ambayo unayokwenda kuhiji ina mizengwe na balaa ndani. Kwa hiyo kama wakati umefika, kalipe deni la watu. Akikwambia nenda shekhe, utakuja kunilipa, fabiha wa ni'ma, nenda ukahiji.